Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa FC Sports Media. Karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia na kunisikiliza, nitumie nafasi hii kuweza kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, siku kadhaa ambazo ziliweza kupita nilikujulisha kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua ambaye hakuweza kusafiri na kikosi hicho cha Young Africans kuelekea nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya michezo ya pre-season kuelekea msimu 2024 msimu 2025. Na chanzo kabisa kuhusiana na mchezaji huyo kutokusafiri kuelekea nchini Afrika ya Kusini, nilikujulisha kuwa ni issue ya passport ndio ambayo iliweza kumpelekea yeye kutoweza kusafiri na kikosi hicho cha Young Africans ambacho kiliweza kucheza mchezo dhidi ya Augsburg na kupoteza kwa idadi ya magoli 2-1, na hapo kesho atakuwa na mchezo mwingine dhidi ya TS Galaxy hapo hapo nchini Afrika ya Kusini. So niko hapa kwa ajili ya kukujulisha kuhusiana na maendeleo ya mchezaji huyo. Bwana, ni kuwa kiungo mshambuliaji huyo kikosi cha Young Africans Pacome Zouzoua anatarajiwa kuripoti kambini hii leo nchini Afrika ya Kusini kujiunga na wenzake kwa ajili ya kucheza michezo miwili ambayo imesalia ya pre-season kuelekea msimu 2024 msimu 2025. Pacome Zouzoua aliweza kupewa ruhusa ya siku 5 kwa ajili ya kuelekea nchini kwa Ivory Coast kurekebisha pasipoti yake ambayo ilikuwa inaelekea ku expire. Bwana, hiyo ndio taarifa rasmi sasa kuhusiana na mchezaji huyo Pacome Zouzoua. So wale waliokuwa wakiuliza kuhusiana na maendeleo yake, Mwamba anatarajiwa kuwasili leo nchini Afrika Kusini kujiunga na wenzake kujipanga kwa ajili ya michezo iliyoko mbele yao kuelekea msimu 2024 msimu 2025. Kwa hiyo next match dhidi ya TS Galaxy ambayo inatarajiwa kupigwa hapo kesho tarehe 24, tutegemee kuuona ule utatu ambao watu wengi walikuwa wanatamani kuuona, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki wakiwa wote uwanjani. Bwana, nitumie nafasi hii kusema asante kwa wakati huu kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Wewe kumbuka tu kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.